Yes, bana, moja story ambazo zina make headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zinazungumzwa sana na watu wengi, especially mashabiki wa bwana mkubwa Diamondplatnumz na mashabiki wa mama mzazi wa Diamondplatnumz Bi Sandra. Kumekuwa na maneno mengi sana akiwa anarushiana juu ya kauli ambayo ameizungumza mama mzazi wa Diamondplatnumz kuambia baadhi ya mashabiki kile ambacho anakizungumza juu ya bwana mkubwa huyu Diamondplatnumz kuoa. Yes, bana, tunafahamu ya kwamba siku za hivi karibuni ilikuwa ni happy birthday ya bwana mkubwa Diamondplatnumz, CEO wa Wasafi, kitu ambacho kiukweli kimezua gumzo kubwa sana ndani ya jumba la Wasafi kwenye hiyo happy birthday yao. Ni baada ya kauli ya mama mzazi wa Diamondplatnumz kusema ya kwamba Diamondplatnumz ataoa tu, kwani hata yeye mwenyewe mama mzazi huyo wa Diamondplatnumz hakuolewa wakati yupo kijana, alikuja kuolewa wakati yuko mzee. Kwa hiyo ndoa inaweza katokea muda wowote na saa yoyote, japokuwa yeye anatamani mwanae aoe, lakini hawezi kumpangia muda wa kuoa na wala hawezi kumpangia mwanamke wa kuoa. Kwa hiyo muda utakapokuwa sawa au muda ambao atakaona ni sahihi bwana mkubwa Diamondplatnumz, basi anaruhusiwa kuoa na yeye yuko lazi na wala hana kinyongo na mwanae juu ya hiki, kwani hawezi kumpangia mwanamke wa kuoa wala muda wa kuoa, kwa sababu hata yeye mwenyewe amekuja kuolewa ukubwani. Kwa hiyo wamwache bwana mkubwa Diamondplatnumz aendelee kula bata. Alipohojiwa na kuulizwa mpenzi ambaye yupo naye sasa hivi bwana mkubwa Diamondplatnumz, kiukweli mama mzazi wa Diamondplatnumz hakuzungumza chochote kile, akasema ya kwamba maswali hayo ni mazuri kumuuliza yeye mwenyewe bwana mkubwa Diamondplatnumz na wala sio yeye. Yes, bana, wengi tulifahamu ya kwamba huenda angezungumza juu ya bibie Zuchu, kwa sababu tunamwona bwana mkubwa Diamondplatnumz ni mtu ambaye yupo karibu sana na mwanamama huyo. Lakini ukiachana na hilo, tunaona kwamba siku za hivi karibuni kulikuwa na mgogoro mkubwa sana kwenye hiyo happy birthday yao, na hii ni kutokana na kile ambacho mzazi wa bwana mkubwa Diamondplatnumz, hapa namzungumzia Tanasha Donna, alikuja na mtoto wa Diamondplatnumz kumuishi baba yake. Hapa namzungumzia Naseeb JR, alikuja nchini Tanzania akiwa lengo na nia kuja kumuishi birthday baba yake, kusherehekea naye pamoja, na tuliona kwamba Diamondplatnumz alionyesha upendo mkubwa sana kwa mtoto huyo, kwa sababu tangia ameingia nchini Tanzania amekuwa ni mtu ambaye anazunguka naye maeneo mengi sana, ikiwemo kupiga naye picha na kufanya mambo mengi sana, na ni kitu ambacho for sure watu wamezungumza mambo mengi kumuona bwana mkubwa Diamondplatnumz akionyesha upendo kwa mtoto wake. Kwa hiyo watu walitegemea kuona ya kwamba huenda mama mzazi wa Diamondplatnumz angezungumza kudai kwamba Diamondplatnumz yupo katika mahusiano na Zuchu, lakini mbadala wake hakuzungumza kitu cha namna hiyo, bali alisema ya kwamba wakamuulize mwenyewe Diamondplatnumz ndo anamjua mpenzi wake ni nani. Japokuwa kumekuwa na maneno mengi sana kwa mastaa mbalimbali, ikiwemo mwanamama dada wa taifa Mange Kimambi kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii kudai ya kwamba lengo na nia ni kuwaachanisha bwana mkubwa Diamondplatnumz na mwanadada Zuchu, mbadala wake Diamondplatnumz ajirejeshe kwa mwanamama Tanasha Donna, wamlee mtoto wao, aachane na Zuchu, Zuchu abaki tu kama moja ya mfanyakazi wa Wasafi na wala sio kama hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kikaonyesha ila kuwa ni wapenzi. Lakini bwana mkubwa Diamondplatnumz ameonyesha upendo wa dhati sana kwa mwanadada Zuchu, kwa sababu kila tunapomuona kwenye hii festival yao inayojulikana kwa jina la Wasafi Festival, akipanda dada Zuchu amekuwa ni mtu fulani ambaye anaonyesha mahaba mazito kiasi kwamba baadhi ya watu wanashindwa kuelewa kwamba hiki ambacho kinazungumzwa ni kweli au sio kweli, kwa sababu tukirudi kwa upande wa bwana mkubwa Diamondplatnumz amekuwa karibu sana na mwanadada Zuchu kuliko watu wote. Kwa hiyo hatufahamu nini kinaendelea baina ya hawa, lakini kitu ambacho kinaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii ni kwamba mwanamama mama mzazi wa Diamondplatnumz Bi Sandra kuzungumza kauli ambayo for sure watu wengi sana imewashangaza kuonekana kwamba ajui, amini tumuulize Diamondplatnumz kwa sababu yeye afahamu mpenzi wa bwana mkubwa Diamondplatnumz mpaka muda huu Diamondplatnumz ndio anafahamu mpenzi wake. Kwa hiyo watu wengi wamejiuliza kwamba kwa hiyo Diamondplatnumz hajamwambia mama yake kwamba yuko katika mahusiano na Zuchu. Kwa hiyo ni kitu fulani ambacho for sure kimeacha gumzo kubwa sana kwa mitandao ya kijamii. On other side, tukirudi kwa upande wa mama mzazi wa bibie Zuchu, hapa namzungumzia Bi Khadija Omar Kopa, na yeye kwa upande wake alipofanyiwa interview juu ya hiki ambacho kimetokea kwa bwana mkubwa Diamondplatnumz, kwanza alimpongeza siku yake ya kuzaliwa, lakini juu ya haya ambayo yanaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii kimeonyesha mtoto wake kuwa katika mgogoro mzito na bwana mkubwa Diamondplatnumz, kwani kuna baadhi ya watu ambao wanataka kutengeneza mazingira ya kumtoa mwanamama Zuchu kwa Diamondplatnumz ili Diamondplatnumz arudiane na Tanasha Donna. Kitu ambacho alizungumza mama mzazi ni kwamba anachofahamu yeye Zuchu pale anafanya kazi na wala sio swala la mahusiano. Ni jambo ambalo pia limeshtua tena watu wengi sana. Kwa nini wanapoulizwa wazazi wamekuwa ni watu ambao kama vile wanakwepa hivi hili swala, lakini tunapoona wawili hawa inaonekana ni swala la upendo. Sasa kile ambacho kinaripotiwa kudaiwa kwamba ni kiki zinaendelea kwa mitandao ya kijamii huenda ikawa ni sahihi au labda tu huenda ni kutengeneza brand ya Wasafi, lakini wawili hawa hawana mahusiano. Basi tusubiri tuone mambo mazuri huenda yakaja tukafahamu nini ambacho kinaendelea baina ya wawili hawa, lakini mpaka hivi sasa.
Sasa hakuna anayefahamu kati ya Diamondplatnumz na mwanadada Zuchu kuwa ni wapenzi au la, au Diamondplatnumz na mwanamama mzazi mwenzie Bi Tanasha Donna kwamba wapo katika process za kurudiana au la, japokuwa tumeona wawili hawa wapo karibu sana baada ya kuletwa Naseeb JR kutoka Kenya kuja kumsurprise au kusherehekea pamoja na babake kwenye hii siku yake ya kuzaliwa. Wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Biomedia, una nini cha kuzungumza juu ya wawili hawa? Unadhani ya kwamba bwana mkubwa Diamondplatnumz atarudiana na mwanadada Tanasha Donna, mwache Zuchu kama watu wanavyofikiria? Drop your comment hapo chini, tutakutana nao next video. I hope umeenjoy mwanzo mpaka mwisho update hii. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno la andikwa subscribe ili kuja karibu kwa mwanachama wetu, maana ni channel fulani ambayo tunaidi kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia. Back nasi for more information. Hivyo yani.